Mungu kwanza, halafu ndio wewe. Usianze wewe kabla ya Mungu. Haleluya. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu. Mwanzo wa kila kitu anza na Mungu. Chochote unachofanya anza na Mungu. Anza kwanza kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu alijua hiyo kanuni, kwa sababu alitoka kule ambako kanuni iliandaliwa, akakumbuka akasema leteni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana una fedha, una mali, yawezekana una chochote ambacho nasema hicho nataka nile kinisaidie, ndio bajeti yangu ya mpaka si mwezi Disemba mwishoni. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, wewe letea kwanza Bwana. Leta kwanza kwa Bwana. Nakwambia leta kwanza kwa Mungu kwanza. Toa kwanza kwa Mungu. Mambo ya Januari yatajishughulikia yenyewe. Usisubiri kwanza. Usiseme ngoja nile kwanza alafu mimi na wanangu tufe. No, hautakufa kwa jina la Yesu. Lakini tanguliza kwa Bwana, hautaishiwa kwa jina la Yesu. Wewe leta kwa Bwana, anza kwanza kwa Bwana, hautaishiwa, hautakaukiwa, watoto hawatashindwa kwenda shule. Ah, my Jesus, my Father. Mungu kwanza. Ndio maana nisema ile namba 1, kuonyesha nafasi ya kipekee ya nani? Kwamba Mungu ni kwanza. Hapo mwanzo Mungu. Sio hapo mwanzo nabii, sio hapo mwanzo mtume, sio hapo mwanzo padri, sio hapo mwanzo shehe. Hapo mwanzo Mungu. Unaleta kwanza kwa nani? Kwa Mungu.